Chuo Kikuu cha Eldoret wameeleza kuwa ukataji wa miti kiholela na uchomaji wa makaa pamoja na uvunaji wa changarawe umeathiri mazingira katika kaunti ya Pokot Magharibi. Akizungumza katika kaunti ndogo ya Kacheliba, Harrison Churu ambaye ni mwanaharakati wa uhifadhi wa mazingira aliwataka wenyeji kukoma kuwaruhusu watu wanaochafua mazingira hasa kuvuna changarawe kiholela kwa kuwapa kiwango cha chini zaidi cha pesa. Harrison ametaja uchomaji wa makaa, ukataji wa miti na kuvuna changarawe umekolea zaidi maeneo ya Pokot Magharibi, hali ambayo mtazamaji inasababisha ukame maeneoni hayo.
Saudia ndilo linaandaa shughuli hii kwa ulimwengu kwa ujumla. Na
Haswa tunahimiza jamii ya kwamba iweze kupanda miti zaidi, iweze kuzuia umomonyoko ya udongo. Na sisi kama Chuo Kikuu cha Eldoret tumeweza kuweka mikakati katika hii kaunti kuhakikisha kwamba tumeleta suluhu katika masuala ambayo inatukumba kwa mazingira yetu.
Naitwa Thomas Lokoriongor, natoka upande wa Pokot South. Tumeunda sheria na tunaomba county government watusaidie pia ili ifike pande upande wa Kacheliba.
Wanahusika, ninyi ndio mnatu let us down, kwa sababu mnawachia hawa wakibeba makaa karibu lori moja ama pikipiki tano, mnawaachia hawa waende, mnachukua kitu kidogo na hawa wanaenda.
Naam, kwingineko mtazamaji wa